Karibu sana katika kibonzo cha Usilolijua, na leo nitakwenda kukujuza kuhusiana na siri ya jino moja. Wahenga wanasema jino moja mswaki wa nini? Lakini usilolijua, mtoto akishaota jino moja tu anahitaji mswaki pamoja na dawa yake. Usilolijua ni kwamba pindi tu jino la kwanza linapoota hualika bakteria hatari ambao husababisha meno kuoza. Hivyo ni vyema kwa mzazi kuhakikisha anampigisha mtoto mswaki pindi tu jino la kwanza linapoanza kuota. Leo niko na Dr. Christian, mtaalamu wa afya ya kinywa, atakayekujuza kuhusiana na swala hili.
Kwa majina naitwa Dr. Christian Michael Maria, ni mratibu wa afya ya kinywa halmashauri ya wilaya ya Meru. Leo ningependa kuongelea kuhusu usalama wa afya ya kinywa. Leo ningependa kuongelea kuhusu usalama wa afya ya kinywa ya mtoto. Mtoto anatakiwa aanze kupigishwa mswaki akiwa ameota jino moja. Mtoto anapocheleweshwa kupigishwa mswaki, na hii ni tendency ambayo ipo kwa wazazi wengi, wanategemea kwamba mtoto anapoota meno anatakiwa akae labda awe na meno matano au kinywa kizima kijae meno ndio aanze kupiga mswaki. Hiyo la hasha. Tunashauri kwamba kuanzia jino moja, kwa sababu jino linapokuwa limetoka kinywani tayari linatengeneza mazingira ya wadudu kuweza kuishi katika ile lea ngumu ya jino, mazingira ya lea ngumu ya jino, na kutengeneza mazingira ya kuanza kulitoboa. Hivyo mtoto akipigishwa mswaki kuanzia jino moja, utakuwa umeimarisha usalama wa afya yake na atadumu kwa muda mrefu zaidi na meno yake bila kupata matatizo. Tunashauri kwamba watoto wapigishwe mswaki kwa kutumia miswaki ile midogo ya watoto ambayo inapatikana madukani, lakini pia wazazi watumie dawa za meno ambazo ni za watoto. Kuna dawa za meno ambazo zimeandikwa, ziko madukani kuanzia mwaka 0 hadi miaka 2 na miaka 2 hadi miaka 5. Hiyo namba inamaanisha kwamba katika kila mtoto wako anapokuwa katika umri huo unatakiwa utumie dawa ya meno ambayo inaendana na umri wake. Kama tunavyojua kwamba watoto wadogo bado hawajawa na uwezo wa kutema kitu chochote. Mtoto mchanga akiwekewa mdomoni mara nyingi atameza. Hivyo tunashauri kwamba kama wazazi watawapigisha mswaki watoto kwa kutumia dawa za meno za watu wazima, madhara yatakayopatikana ni kwamba mtoto anapopigishwa mswaki atameza ile dawa. Anapomeza dawa, na kwa bahati mbaya sana dawa za wakubwa au watu wazima zina kiwango kikubwa cha madini ya fluoride ambayo hayo kwa mtu mzima yanaweza kutunza kinywa chake anapopiga mswaki. Lakini kwa mtoto mdogo kama akimeza kiwango kikubwa namna hiyo cha fluoride, utakuwa umehatarisha usalama wake, kwa sababu fluoride ikiingia mwilini ikaingia kwenye mfumo wa damu, baadaye itaathiri meno pamoja na mifupa.
Ni matumaini yangu kwamba umeenda kujifunza vyema. Ni mimi Ritha Lasway.